Haya, ameamwaga maji katika nafasi nzuri, cheza boho, amebishana nao mlinda lango. Lakini hata hivyo, yes, alisukumwa mtu kwa tafsiri ya mwamuzi Abdulibadi Kibuta. Selemani Rajabu Kibuta, na unapouona mpira umewekwa hapo, ishara ni kwamba tunategemea kijana kuja katika ulimwengu huu. Bila shaka atakuwa anategemea heri kwake anayekuja, atakuja na baraka nyingi kama ambavyo ameanza Selemani Kibuta akiibariki timu yake katika mchezo wa kwanza huu, mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani, na unakuwa ni mchezo ambao umeanza vyema kwa kile ambacho kimepatikana, penalti ikitumbukizwa katika wavu. Katika mchezo uliopita Salum Kanoni na Omari Kusaga, mchezo wa kwanza ndio ambao walifunga, lakini katika mchezo wa mwisho hawakufanikiwa kufunga bao. Hili ni bao la tatu la msimu huu wakiwa wanafunga Bigman, lakini ni bao lake la kwanza Selemani Rajabu Kibuta. Mashabiki wamefurahi, penalti ilikuwa nzuri sana, kile ambacho alikwenda kukifanya Selemani Rajab Kibuta. Alikaa kwa umakini sana Selemani Rajabu Kibuta, akamtazama Abdulibadi Bakari, akampelekea kule kule. Abdulibadi Bakari wakati anaufuata mpira alifanikiwa kwenda upande ule ule mpira ulikokwenda, lakini haikuwa rahisi kwake kuufikia, umekwenda kukwama katika wavu. Bigman 1, Green Warriors 0. Mkwaju wa penalti ndio ambao wameamua, Selemani Rajabu Kibuta akiwatanguliza Bigman.
NBC Championship League 2024-2025.